Ni asubuhi na mapema, wakati ambapo wapiga kura kutoka maeneo mbalimbali ya nchi na hasa katika makao makuu ya nchi Dodoma wakijitokeza ili kuweza kutimiza haki zao za msingi, ikiwa ni pamoja na kupiga kura ili kuweza kuwachagua viongozi ambao wanawataka. Na hii leo nipo katika kituo hiki cha Salama namba 3 hapa katika kata ya Nkuhungu hapa mkoani Dodoma. Majira ya asubuhi nimefika hapa, na muda tu ulipofika saa 2 kamili ambapo ulitangazwa muda huo kama ndio muda maalum ambapo wapiga kura wataanza kuingia na kujiandikisha. Wahusika walianza zoezi lao la kuanza kuwaita wahusika, ambapo pia walikita kambi katika eneo hili tangia majira ya saa 12 za asubuhi. Na nimepata wasaa wa kuzungumza na baadhi ya wapiga kura ambao walifika hapa, ambao pia hawakupiga kura bado kwa sababu muda ulikuwa bado haujafika. Nimepata fursa ya kuweza kuzungumza nao, na kwanza maswali muhimu ambayo nimewauliza ni wanajisikia vipi wanapofika hapa na kuweza kutimiza haki yao ya msingi. Sasa twende tukawasikilize wapiga kura ambao nimeweza kuzungumza nao, na hapo baadaye nitaweza tena kukuunganisha na baadhi ya wengine kutoka katika vituo vingine kadha wa kadha ambao watakuwa wamekwisha kupiga kura katika maeneo yao. Na mkono wangu wa kulia, peleka kamera, mkono wangu wa kulia ni eneo jingine ambalo pia zoezi hili linaendelea kufanyika. Kwa hivyo wacha sasa tukawasikilize wapiga kura ambao tumeweza kuzungumza nao ili uweze kuwasikia jambo gani muhimu ambalo wanalielezea. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Rehema Saidi Mbeleke. Mimi ni mkazi wa Nkuhungu, mtaa wa CCT, nyumba namba 8. Niko hapa kwenye kituo chetu cha kupigia kura kwa siku ya leo. Nimekuja kutekeleza haki yangu ya msingi ya kumchagua kiongozi ninayeona anafaa, kwa sababu kiongozi wa serikali ya mtaa ndio kiongozi mama anayekufahamu wewe, na utakuwa haujajitendea haki wewe mwenyewe usipokuja kumchagua kiongozi ambaye ana taarifa zako.
Umefika hapa muda gani?
Mimi nimefika hapa toka saa 12:30. Nimeonyesha namna gani uzalendo wangu kwenye swala kubwa kama hili, kwa sababu hili ni swala la muhimu sana na ni swala la msingi, kwa sababu ndio mustakabali wa mwanzo wa maendeleo yetu kwenye mtaa wetu.
Naitwa Suleimani Luvugo Ndaba. Ni mkazi wa Nkuhungu, mtaa wa CCT, nyumba namba 8. Nimekuja hapa kwa ajili ya kupiga kura. Nimefika mapema sana, saa 12 kama na dakika 20. Nikawa nimefika kwa ajili ya kuja kutekeleza haki yangu ambayo ni ya msingi, kwa sababu kiongozi naenda kumchagua ndio kiongozi wangu anayenifahamu. Kabla ya ngazi za juu, yeye ndio kiongozi wangu ambaye kila kitu ndio nayetegemea katika kila hatua. Kwa hiyo nimekuja kuhakiki pia na jina langu lipo ambalo ni namba 165 ambayo inanipa uhuru na haki ya kuweza kumchagua kiongozi ninayemhitaji ambaye najua tutaweza kwenda naye kwa miaka 5 nikiamini kwamba nitafika. Ni hilo.
Tuambie majina yako, unaitwa nani, lakini wewe ni mkazi wa wapi, lakini pia unajisikiaje kuja kutimiza haki yako ya msingi ya kupiga kura? Karibu.
Naitwa Elizabeth Mamba, nakaa hapa mtaa wa Salama. Nimekuja kutimiza haki yangu ya msingi ya kupiga kura, kuchagua viongozi wetu wa serikali za mtaa. Na naona ni jambo muhimu na la msingi sana, kwa sababu tunahitaji viongozi ambao watasimamia haki zetu katika utendaji wa kila siku.
Karibu.
Mimi naitwa Grace Adamu, naishi mtaa wa Salama. Nimefika hapa saa 1:30. Nimekuja kupiga kura na ni mara yangu ya kwanza kuja kupiga kura. Kwa hiyo nimejisikia vyema kushiriki ili nipate mwenyekiti atakayetusaidia kutuongoza. Na bibi yangu kanisisitiza, kasema ni jambo jema kupiga kura, ndio maana nikaja.
Nimemsisitiza mjukuu wangu aje kupiga kura kwa sababu kwanza ametimiza umri, ana miaka 20, lakini ni haki yake ya msingi kupiga kura na lazima aelewe kwamba ana wajibu wa kuchagua viongozi wa kuongoza katika jamii.
Lakini kama ambavyo umetajwa kwamba uchaguzi huu una joto kali, nimeweza kujionea wasimamizi Wakipata fursa ya kuwaelekeza wapiga kura ni hatua gani muhimu ambazo wanatakiwa kufanya ili wasikosee, ama ni hatua gani muhimu ambazo wanatakiwa kufanya kabla ya kupiga kura. Na hii inaonyesha ni kwa kiasi gani mwamko umekuwa mkubwa. Wacha tukawasikilize wapiga kura ambao tumeweza kuzungumza nao. Mimi ni Ronald Sonyo.
Naitwa Dr. Damasi Mukasa, ni mkazi wa mtaa wa Salama, kata ya Nkuhungu, wilaya Dodoma mjini, mkoa wa Dodoma. Ni Mtanzania ninayeishi hapa Salama, mwananchi. Nilijiandikisha katika daftari la wakazi wa mtaa na leo nimejitokeza mapema sana kabisa. Kituo kinafunguliwa, nilikuwepo na nimpiga kura ikiwa mtu wa kwanza tayari namna hii nishachovya na kidole changu. Kwa kweli uchaguzi wa mwaka huu umekaa vizuri sana, ni huru na haki. Kituo kimefunguliwa mapema, masanduku yamekaguliwa, mawakala walikuwepo, kila kitu kimeenda vizuri, na ninaona watu wako kwenye mstari wanaendelea kupiga kura. Yeah.